Lakini kwanza ni taarifa ya habari na Beldeen Waliaula.
Asante sana Mubali. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kuhusu tishio lake la kuongezea ushuru kwa mataifa yanayouza bidhaa nchini humo bado lipo. Akizungumza akiwa ofisini mwake, Trump amesema sera za mataifa ya Umoja wa Ulaya zimekuwa za kikatili kwa Marekani.
We think the European Union is wonderful. We all love Europe.
Tunadhani Umoja wa Ulaya ni mzuri, tunapenda mataifa ya Ulaya, ila Umoja wa Ulaya umekuwa katili katika biashara.
European Union to us
Kanada pia imekuwa katili katika biashara zake na sisi, ila sasa Kanada wataanza kulipia.
start paying us. They think we're going to protect them with our military, which is unfair.
Wanajeshi wa Lebanon wametumwa kuwaondoa waandamanaji waliokuwa wamefunga barabara za kuelekea uwanja mkuu wa ndege wa Beirut baada ya ndege moja kutoka Iran kuzuia kutua katika uwanja huo. Baadhi ya waandamanaji walichoma magurudumu ya gari wakiwa wamebeba bendera ya kundi la wapiganaji la Hezbollah. Uamuzi wa kuzuia kutua kwa ndege hiyo kulijiri baada ya jeshi la Israel kudai kuwa ndege hizo za kubeba raia kutoka Iran zilikuwa zinatumika kusafirisha vifaa kutoka Iran hadi kwa kundi la Hezbollah. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amefikia makubaliano na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ya India kuagiza mafuta na gesi kutoka Marekani kama sehemu ya mpango ya kuondoa kupunguka kwa biashara baina ya mataifa hayo mawili. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Rais Trump pia amesema Marekani itaongeza mauzo yake ya silaha za kijeshi kwa India na hata kuipa India ndege za kijeshi aina ya F-35. Rais Modi wa India kwa upande wake amesema watashirikiana na Marekani katika masuala ya kuimarisha akili mnembe au AI. Awali akizungumza na mfanyabiashara tajiri zaidi duniani Elon Musk, ambaye amepata umaarufu zaidi katika utawala wa Rais Trump, ameelezea nia yake ya kuzindua huduma yake ya Starlink nchini India.
Na miili ya wanajeshi 14 wa Afrika Kusini waliouawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi uliopita hatimaye imerejeshwa nchini Afrika Kusini baada ya hatua hiyo kucheleweshwa mara kadhaa. Wanajeshi hao walifariki dunia wakikabiliana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda mjini Goma. Takriban wanajeshi 800 zaidi wameripotiwa kutumwa nchini DRC mapema wiki hii, ila jeshi la Afrika Kusini halijathibitisha hilo kwa sababu za kiusalama. Ibada ya kukumbuka wanajeshi hao ilifanyika katika kambi ya jeshi ya Swartkop mjini Johannesburg. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari imesomwa kwako na Beldeen Waliaula. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika BBC Swahili. Tusikilize pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili. Tunasikika kupitia radio wa shirika ambapo ukiwa nchini Tanzania ni kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Radio Kwizera Ngara. Ukiwa nchini Kenya ni Milele FM na Mwanedu FM. Uganda ni Radio Rila na Voice of Karamoja, wakati nchini DRC ni Radio Muungano Ben. Mimi ni Leonard Mubali. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Ukraine itashiriki katika mazungumzo yoyote ya amani na Urusi ili kumaliza vita. Kumekuwa na wasiwasi nchini Ukraine na barani Ulaya kwamba Kiev haitawakilishwa kwenye mazungumzo hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake kama taifa huru haitakubali makubaliano yoyote yatakayofikiwa bila ya uwepo wake. Zaidi na Halima Nyanza.
Wasiwasi huo unatokana na taarifa ya awali iliyotolewa na Rais Trump katika jitihada za kumaliza vita hivyo kutotaja ushiriki wa Ukraine ama Umoja wa Ulaya. Siku moja baada ya kutangaza mipango yake ya kuanzisha mazungumzo ya amani, Rais Trump amesema Kiev itashiriki katika mazungumzo hayo.
They're part of it. Ukraine.
Namaanisha kwamba wao ni sehemu ya mazungumzo. Tutakuwa na Ukraine, tutakuwa na Urusi na tutakuwa na watu wengine pia watakaoshiriki, lakini vita vya Ukraine lazima viishe.
A lot of walks in this game. This is a very interesting situation, but the Ukraine war has to end.
Katika hatua nyingine, mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO wanakutana mjini Brussels, Ubelgiji. Awali, katibu wa jumuiya hiyo Mark Rutte alitoa wito kwa nchi za magharibi kuwa na umoja katika wakati ambao kukionekana mpasuko kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani juu ya namna ya kumaliza vita vya Ukraine. Mtazamo wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mazungumzo ya amani na Urusi umeleta mshangao kwa Ukraine na Umoja wa Ulaya. Rais Trump alitoa kauli kusema kwamba Ukraine Haitaweza kurudisha ardhi yake yote na wala haitaruhusiwa kujiunga na NATO. Akizungumza na BBC, aliyewahi kuwa kaimu kamanda mkuu wa NATO Sir Richard Shirreff ametoa onyo kwa washirika Marekani.
And the fact that Trump goes over the head of Ukraine, over the head of NATO, direct to Putin, indicted war criminal and architect of the most appalling atrocities in Ukraine, and believes that Putin believes in peace.
Ukweli ni kwamba ni vigumu kuelewa anachokiwaza Trump juu ya Ukraine na NATO moja kwa moja kwa Putin, ambaye ni mhalifu wa vita na aliyesababisha mauaji makubwa Ukraine, na kuamini kuwa Putin anaamini katika amani ni ujinga wa kushangaza. Hivyo nafikiri ujumbe uko wazi kwamba jambo la kwanza ni kwamba Marekani haiwezi kuaminika kwa njia yoyote ile kama mshirika, na kwamba Marekani inajiamini yenyewe na nafsi yake.
So I think no illusions. And I think the message loud and clear is that number one is that America cannot be trusted in any way as an ally. America believes in itself and itself alone.
Wakati hali ikionekana sio shwari kwa washirika wa NATO, Marekani na nchi za Ulaya, Rais Trump anaonekana kusonga mbele zaidi katika masuala ya biashara baada ya kukutana na waziri mkuu wa India ambaye yuko ziarani nchini Marekani. Mbali na biashara, wawili hao wamezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na uhamiaji na ulinzi. Katika mkutano wao pamoja na waandishi wa habari, Rais Trump amesema India itakuwa ikinunua kiasi kikubwa cha mafuta kutoka Marekani.
We have more oil and gas than any other country in the world by far, and they need it, and we have it.
Tuna mafuta na gesi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani na wanahitaji hayo, na sisi tunayo.
And we talk about trade, we talk about many things, but it's really an honor to see you, and you've been my friend for a long time.
Tunazungumzia biashara, tunazungumzia mambo mengine, lakini ni heshima kubwa kukuona kuwa umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu.
Congratulations on having done a great job.
Hongera kwa kazi nzuri uliofanya.
You've been my friend for a long Congratulations on having done a great job.
India ni moja ya nchi ambazo zimeguswa na sera mpya za Rais Trump ambazo zinaonekana kuwa kali, ikiwemo uhamiaji, kutokana na raia wake wengi kuishi nchini humo kama wahamiaji.
Taarifa ya Halima Nyanza. Kwingineko ni kwamba kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC kinasema kusitishwa kwa ufadhili wa shirika la misaada la Marekani USAID kumetatiza mapambano dhidi ya Ebola nchini Uganda na Mpox katika nchi zenye mlipuko. Hatua hiyo imeathiri pia ufuatiliaji wa magonjwa na usafirishaji wa sampuli za Mpox, ikiwa ni pamoja na kusimamishwa kazi kwa miezi mitatu kwa wafanyakazi nchini Uganda na kusababisha upungufu wa wafanyakazi. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Tangu Januari 30, Uganda imeripoti maambukizi ya watu 9 yaliyothibitishwa ya wagonjwa wa virusi vya Ebola. Mgonjwa wa kwanza ambaye ni muuguzi wa kiume alifariki dunia baada ya siku 5 za kupata homa kali, maumivu ya kifua, kushindwa kupumua na kutokwa damu. Wengine 8 wamesalia hospitalini, wakiwemo wafanyakazi 5 wa afya, na hadi hivi sasa mamlaka zimetambua zaidi ya watu 260 ambao sasa wanafuatiliwa. Wizara ya Afya ya Uganda inasema inadhibiti hali hiyo kwa msaada wa Shirika la Afya Duniani WHO, sanjari na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema wanaiunga mkono Uganda katika kukabiliana na ugonjwa huu kwa mpango wa dharura. Ghebreyesus ameongeza kuwa WHO imetoa dola za Marekani milioni 2 za ziada kutoka mfuko wake wa dharura kusaidia kukabiliana na Ebola nchini Uganda, ikiwa ni ziada baada ya dola milioni 1 zilizotolewa Januari na fedha nyingine za msaada kutoka USAID. Timu za WHO zinasaidia ufuatiliaji wa magonjwa, upimaji wa kimaabara, vifaa na udhibiti wa maambukizi katika hospitali na vituo vya afya. Mnamo Februari 6, CDC ya Marekani ilitoa tahadhari ya usafiri wa ngazi ya pili kwa Uganda na kuwashauri wasafiri kuchukua tahadhari. Wagonjwa wote wa sasa wa Ebola wanatibiwa kwa kutumia Remdesivir, dawa ya kuzuia virusi iliyotengenezwa na kampuni ya Marekani. Watafiti wanachunguza chanzo cha mlipuko wa sasa. WHO ilisema hapo awali kuna wasiwasi mkubwa wa kusambaa kwa ugonjwa huo katika ukanda wa Mashariki. Dr. Ngongo Ngashi, meneja wa matukio wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC, alisema kuna hatari ya Ebola kuenea hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema kumekuwa na harakati nyingi za watu waliohamishwa kwenda mashariki mwa Uganda. Hata kama kunaonekana utulivu wa mashariki mwa DRC, kunaonekana watu wakirudi nyuma, hivyo kubakia kwa hatari ya kuongezeka kwa maambukizi.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Uharibifu wa chakula umeleta athari kubwa kwenye sekta ya uvuvi barani Afrika. Hali hii imechangia wengi kupata hasara kutokana na chakula ambacho kingeuzwa sokoni na sasa kimeharibika na kulazimika kutupwa. Tunaangazia kampuni moja ambayo inajaribu kupunguza uharibifu wa chakula katika sekta ya uvuvi nchini Kenya kwa kutumia teknolojia. Taarifa ya Michael Kaloki inawasilishwa na David Nkya.
Ziwa Turkana, mazingira magumu kwa wavuvi hapa. Hali ya joto hupanda hadi nyuzi joto 40, na katika miaka hivi majuzi samaki waliovuliwa wamekuwa wakipungua.
Francis Nderitu ambaye ni mjasiriamali na mshindi wa hivi majuzi wa tuzo ya Earthshot alibuni kampuni ya Keep It Cool kujaribu kubadili mkondo wa mambo. Asilimia 40 ya samaki wanaovuliwa hapa huharibika. Sababu kuu ni ukosefu wa mbinu za kuhifadhi samaki.
Uhifadhi katika majokofu ambao unatumika hapa unatumia mfumo wa mbinu ya sola ya umeme wa kawaida. Kwa hivyo jokofu lolote linaweza kufanya kazi bila kuhitaji umeme, kumaanisha kwamba linatumia nishati safi ambayo ni sola inayotokana na miale ya jua. Tuliona kwamba huduma ya kuhifadhi samaki kwenye baridi ilikuwa na changamoto kwa watu wengi. Wana umeme kupitia sola, ila hawana uwezo wa kuweka samaki hao katika ubaridi. Mwisho wa siku tunapunguza mapato ambayo yanatokana baada ya samaki kuvuliwa kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Baada ya safari ndefu kutoka ziwani, samaki wanafikishwa hapa katika kiwanda cha Keep It Cool kilichopo viungani mwa mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Na kwa sababu ya usalama wa chakula na afya, nitavalia magwanda maalumu kisha niingie ndani kuwatazama.
Baada ya kupokea mzigo, tunaanza kwa kuondoa magamba ya samaki, na hapa ndipo tunapofanya shughuli hiyo. Baada ya hapo, tunatoa vilivyo ndani ya matumbo ya samaki.
Aina nyingine ya uvumbuzi wa Keep It Cool ni kubuniwa kwa soko la mtandaoni linalotambulika kama Marikiti. Vipande vya samaki ambavyo havitauzwa sokoni vinatengenezwa na vile vile nyama ya samaki isiyokuwa na mifupa inaangaliwa kwa ubora wake. Kutumia teknolojia kusaidia kuwaweka samaki safi na kuhakikisha wavuvi wanapata tu kile ambacho kitapatikana sokoni.
Naam, ni taarifa ya Michael Kaloki kama ilivyowasilishwa na David Nkya, na moja kwa moja viwanjani. Kimbia.
Nam, asante sana Leonard Mubali, na moja kwa moja nianze na matokeo ya michezo ya usiku mdogo wa Ulaya maarufu kama Europa League, ikiwa ni michezo ya mtoano ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo. FC Midtjylland waliweza kukubali kichapo nyumbani cha goli 2-1 kutoka kwa Hispania wa Real Sociedad, wakati Fenerbahce wao wakitakata kwa ushindi mzito wa goli 3-0 dhidi ya klabu ya Anderlecht. Ferencvaros wao wakashinda goli 1-0 mbele ya Viktoria Plzen. Union Gilcos wakakubali kuchapwa na Ajax kwa goli 2 bila majibu. AZ Alkmaar wakaibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya wahuni kutoka Uturuki, klabu ya Galatasaray. FC Porto na AC Roma ngoma ikamalizika kwa sare ya 1-1. Pale kwingineko ilikuwa ni kati ya FC Twente wakipiga na Bordeaux, ambako FC Twente waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, lakini PAOK ikiwa nyumbani alifungwa na CSFB kwa goli 2-1. Na michezo ya mwisho ya kupata timu 8 ambazo zitajiunga na zingine 8 ili kutimiza timu 16 kuingia kwenye hatua 16 bora itapigwa Ijumaa ijayo. Lakini kwingineko, beki wa klabu ya soka ya Manchester United Argentina Lisandro Martinez amefanyia upasuaji wa goti. Beki huyo alipata maumivu, alipata majeraha katika mchezo wa ligi dhidi ya tai wa Crystal Palace katika mchezo ambao ulipigwa pale Old Trafford Februari 2, na hivyo tayari amekwisha kufanyia upasuaji na sasa anaendelea na kujiuguza, na upasuaji ule ulikamilika hapo jana. Taarifa kutoka kwenye klabu yake inaeleza mlinzi huyo atakuwa nje kwa muda mrefu na anatarajiwa kurejea tena dimbani katikati ya mwezi Desemba mwaka huu. Lakini katika tenis sasa, nyota namba 8 Daniil Medvedev amefanikiwa kutinga robo fainali yake ya kwanza huko Marseille, Ufaransa. Daniel aliweza kushinda kwa kumfunga Mfaransa Pierre kwa seti mbili, ya kwanza akishinda kwa 6-2 na ya pili akishinda kwa 6-4. Medvedev anatarajiwa kucheza sasa hatua nusu fainali dhidi ya Jan Leonard pamoja au kukutana na Hugo katika hatua ya nusu fainali. Nikupeleke kwenye mikuno ya NBA, michezo ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Golden State Warriors anaongoza kwa vikapu 93 dhidi ya vikapu 89 vya Houston Rocket, lakini Sacramento Kings naye anaongoza kwa vikapu 106 dhidi ya vikapu 111.
Omar, leo ni siku ya upendanao.
Hivi ndo leo
Nikuulize swali. Unafanya nini? Yaani utafanya nini umfurahishe mpenzi wako? Ni mambo gani yafanyike? Moyo wake umetemete wake wake.
Katika maswali magumu nimewahi kukutana nao katika miaka karibuni, hilo ni gumu. Labda kwa kirahisi tu nikwambie
Nikutakie tu siku ya wapendanao, huna jibu.
kuwa muungwana.